Fanya delivery bure kwa wateja. Hii itakusaidia kupata wateja wa mbali na eneo lako la biashara. Fanya waraka wa kuwasilisha oda kwa wakati ili mteja asigairi au kwenda sehemu nyingine. Mpe kila mteja business card yako na fuatilia matumizi yake ya gesi. Kama anajaza kila baada ya mwezi mmoja, zikaribia siku mbili, muulize lini atahitaji gesi. Kitu cha nane cha kuzingatia ni kuwa na mitungi ya kampuni zote ambapo wateja wanatumia na kulingana na wingi wa uhitaji, kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba mteja basi kama kwa siku kwa mfano unapata wastani wa wateja 10 wa mtungi ya Oryx midogo na watatu wa mitungi ya Oryx mikubwa, hakikisha una mitungi isiyopungua 10 ya Oryx ndogo na mitatu ya Oryx kubwa. Na kama basi kwa mfano una mtungi wa kampuni ya Ogex kubwa au na ndogo, unapata mteja mmoja kwa wiki, basi ukiwa nayo moja moja pia si vibaya. Epuka kuwa na idadi kubwa ya bidhaa ambazo haziuziki kama nilivyokuelezea hapo awali, yani kuwa na bidhaa kulingana na idadi ya wateja ulionao. Kigezo au jambo la tisa la kuzingatia ni kwamba jitangaze vyema mtaani kwako na katika mitaa ya karibu. Mbali na kuwapa wateja business card, weka matangazo madogo madogo mtaani kwako na katika mitaa inayozunguka. Maana hii biashara hufanyika sana ukiweka matangazo mengi, kwa maana inakupa uwezekano mkubwa wa kupata wateja wengi na kama unafanya delivery haraka kwa wateja. Kitu cha 10 cha kuzingatia, weka bei ya ushindani. Kwa kawaida gesi ndogo zile za kilo 6 faida huwa ni 3,000, gesi ya kilo 15 faida ya shilingi 5,000 na gesi ya kilo 30 faida huwa ni shilingi 10,000. Ili kuliwin soko lako vizuri kwa gesi za kilo 6, basi wewe punguza faida, pata faida ya shilingi 2,000. Kilo 15 pata faida ya 4,000 na kilo 30 pata faida ya 8,000. Mteja akiona hata umepunguza shilingi 1,500 atakuja atakimbilia kwako. Unaona? Hapo utapata soko kubwa sana, kwani watu wengi hupendelea kununua bidhaa sehemu yenye punguzo la bei. Kitu cha 11 kuzingatia, unapoanza biashara anza taratibu, hata kama una mtaji mkubwa. Unaweza kuweka gesi za kampuni mbalimbali idadi chache, au ukaweka tu gesi za kampuni moja basi pamoja na idadi aina nyingine, yani ukawa tuna aina mbili tu ya mitungi ya gesi ambazo unauza. Hii itakusaidia kwamba kusoma soko lako vizuri pale ambapo unaanza. Ukiona mteja wengi sasa wanakuja wanahitaji gesi aina nyingine kwa wingi, basi hapo ndo utazidi kuongeza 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 kuongeza. Endelea kuongeza brand za kampuni nyingine kwa kusikiliza matakwa ya wateja. Unaweza kuongeza vifaa kama pipe, trivet na bana na majiko ya plate moja au mbili kulingana na uhitaji wa wateja. Kitu cha kumi cha kuzingatia, hakikisha biashara yako inakuwa na usalama wa kifedha na mazingira ili usifilisike. Kama umemweka kijana, piga hesabu kila siku, usikae siku ikipita bila kupiga hesabu. Usimruhusu kijana kuagiza mzigo bila ruhusa yako, maana anaweza kuagiza mzigo akauza na kununua mwingine na kupata faida na akaificha. Ikiwezekana kuwa na msambazaji wako special, yani supplier wako special ambaye anakuletea mzigo ukimpigia simu tu kwa kila kampuni. Yani usiwe kwamba kwa kampuni moja ya gesi ukawa na wasambazaji 10, yani magari 10 yakipita pale anakuletea. Hiyo itaweza kumshawishi huyo kijana wako ambao umeweka pale kwenye biashara akawa anaagiza na anauza, anaagiza, anauza, anakwambia kununuliwa, kumbe ameuza, amepata faida, ameficha. Unaona, ukiwa na kampuni moja utakuwa hata unamuuliza leo umeleta mzigo kiasi gani? Mzigo kiasi fulani. Kama mzigo ameleta na kijana akuambie, utajua kwamba hapa nimepigwa changala macho. Weka kufuli za heavy duty ambazo mwizi si rahisi kuvunja. Weka kufuli za gharama, sio weka kufuli za 3,000, 2,000. Nunua kufuli zipo za 50,000, 40,000, 30,000 ambazo ukiweka ni vigumu kwa mwizi kuvunja. Tumia keji imara kuwekea mitungi na bidhaa nyingine kama majiko ili kuvutia wateja. Chukua keji nzuri, weka hata kama upo ndani ya frame umeweka bidhaa ndani, lakini weka cage pale nje, weka biashara zako, inakuwa ni kama showcase fulani ya kuvutia wateja. Usiruhusu kijana kukopesha kama haupo, maana matapeli ni wengi. Anaweza kuja mtu mwingine akasema kwamba mimi nimeongea na bosi wako akasema nikopeshe, kwa hivyo baadaye nitamletea hela. Kwa hiyo usimruhusu hadi umwambie mwenyewe kabisa kwa mdomo.
Hawa wateja wanaweza kumdhulumu kijana na kuondoka na mzigo. Kopesha ukiwepo mwenyewe na ikilazimu tu, na mkopeshe mwenye nyumba jirani kabisa na biashara. Jihadhari na kukopesha wapangaji, maana anaweza katoroka siku yote, katoroka na mtungi na hela yako. Hasara mara mbili. Usikubali kubadili gesi au kuuza gesi bila muhusika kukupa mtungi tupu au la aache pesa sawa na bei ya mtungi tupu kwanza. Kama una mzigo mkubwa sawa sana, weka fire extinguisher za automatic kujikinga na majanga ya moto. Pia unaweza kufunga kamera za kuzuia wezi. Jambo la 13 la kuzingatia, la mwisho lakini si la mwisho kwa umuhimu, kuwa na mtu wa sala na maombi. Mungu atakuepusha na majanga kama moto na kuibiwa. Mungu atakuepusha na wachawi. Unaweza kuwa na biashara kubwa sana na yenye mvuto, ila watu wakaroga na usiuze, au ukawa unauza kidogo kwa sababu watu wengi badala ya kuona gesi wakaona umepanga tu pale visiki tu vya visiki vya migomba, au ukapanga tu makokoto makubwa na marundo ya uchafu. Unaona watu hawaji. Nini? Macho yao yamegeuzwa kichawi. Pia ukiwa mtu wa sala na maombi, Mungu atakuepusha na chuma ulete. Unaweza kuwa unauza sana, ila kama una Mungu aliye hai, utaishia tu kupata hasara na kutoona faida, na mwishowe utafunga biashara yako. Na mimi hadi hapo utakuwa umeelewa kabisa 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 kuhusu mambo hayo ya kuzingatia katika biashara ili uweze kupata basi faida kubwa na uweze kuendelea katika biashara ya gesi. Wewe ambaye bado hujaingia katika biashara ya gesi, basi ukiingia basi zingatia mambo. Na wewe ambaye upo katika biashara ya gesi, wewe umefanya kwa miaka kadhaa haupandi, na hata kama ukiwa unapanda basi kibiashara unapanda taratibu taratibu, basi zingatia haya, unaweza ukapanda kwa kasi kubwa sana kulinganisha na hapo awali. Umependa video hii basi naomba share na mwingine, na unapenda mwingine ajifunze na unapenda basi upate kila video ambayo tutakuwekea, basi bonyeza sehemu ya subscribe ili uweze kupata video kila wakati ambapo tunakuwekea. Mimi hapa ni msaidizi wako MCFR. Ukiwa na maoni basi andika sehemu ya comment au tutumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Mimi hapa ni msaidizi wako MCFR, pamoja sana.